Na kati ya watu walioguswa na ujumbe yeye ni mmojawapo, lakini leo kaamua. Ya unajisikiaje? Na tukusikilize, manake tunajua unakotoka na imani unayotokea, na wengine tulikuwa huko pia zamani. Kwa hiyo hujapotea kuja mahali hapa.
Mimi kwa jina naitwa Yahaya Bakari Rubuye au Yahaya Rubuye Vitumwa, vyote vinafanya kazi. Mimi kwa uhai wangu nilipokuwa mtoto mdogo kama miaka 7 au 8, siku moja nilikuwa nimelala ndani mchana, nikaona wingu leupe likaja taratibu mpaka likataka kunigusa, nikakimbia kutoka nje. Siku nyingine nikaja usiku, tumelala mimi na wazazi wangu, walikuwa wameshanijengea kitanda pembeni, halafu lile wingu lilipokuja kutaka kunigusa tena, nilikimbia nikaenda katikati ya baba na mama, nikalala. Nikasema hapa sasa haliwezi kanifikia. Kwa muda huo nilikata, sikulipata tena mpaka nilipopata miaka 23. Ilikuwa mwezi wa 4, mwaka 73, majira saa 7 mchana. Basi kuna kitu kilikuja kilinipanda humu kiunoni taratibu, mwenye mgongo kama vile upepo. Huo upepo ulikuwa ni mzito wa baridi, sijapata kuusikia tangu kuzaliwa kwangu. Huo upepo ulipoingia katika kichwa, nilisikia kama vile ni mtu amechukua nyundo akapiga kwenye chuma, akili zilipotea, nikataka kuanguka, nilipoteza fahamu. Mpaka saa 12 nikawa sina fahamu wala sina habari wa kunyanyua. Kuanzia hapo niliugua moja kwa moja mpaka nikapata miaka 13, ndio nikampata mganga akayatengeneze kwa ikaonekana ni majini. Yale majini akaanza kuzungumza, nikaanza kupiga ramli kwa muda wa siku kama mwaka mmoja, ile ramli ikawa imepotea. Nikamwendea mganga wangu tena, akasema mimi siwezi kukutengenezea tena kwa sababu kuchinja kondoo ni haramu, tafuta wengine. Sasa kuanzia hapo, kama ilikuwa kama miaka 85 mpaka sasa ninaugua, sina amani, sina ninachokiweka, familia yangu. Kwa sababu Muislamu ana uhakika kabisa Mkristo ni mtu ambaye ni wa motoni moja kwa moja. Kwa hiyo imekaa mwanangu analalamika hivyo mara kwa mara, mpaka kwa uwezo wa Mungu kwenye mwezi kama wa 5 nikakata shauri. Mwezi wa 7 nikamwambia sasa mwanangu niagizie nauli nije. Nilipokata shauri nikawa niko katika mpango na mganga mmoja, tuko katika mipango, nikipiga mahesabu ile nitengenezee ni 800,000. Sasa napiga hesabu ile 800,000 na inatoka wapi? Niko na pango ile kwa mwanangu. Siku moja katika baada ya kuwa nimetoa uamuzi kwamba sasa nakwenda kwa mwanangu Abdalla ambaye yuko huko, ambaye ndio huyo Abrahamu. Nikaota siku moja nimelala kifudifudi, nimenyosha mikono. Sasa nilikuwa nimelala kwenye uwanja mpana kama huu ambao hauna majani wala nini, mchanga tu. Nikasema hapa, nilikuwa nimenyosha mikono nimelala kifudifudi. Nikasema hapa hivi mtu akija akapiga misumari kwenye mikono na kifuani na kwenye miguu, si nitakuwa kama Yesu? Nitapata pona kweli? La.
Nilisikia kitu kizito kabisa kinanifunikwa kama vile ni blanketi, likashona kabisa kwenye mwili na udongo. Nilipotikisa hivi nikasema, hiki si limekuwa jiwe? Niliposema kwamba imekuwa jiwe, basi nilisikia kauli katika mdomo, naambiwa kwamba hakuna jiwe kuliko Mungu, hakuna jiwe kuliko Mungu. Basi nikapambana nalo ile blanketi, nikanyanyuka nayo, nikanyanyuka nayo, nikanyanyuka nayo kwa uwezo wa Mungu, nikalitupa. Nikasema hiyo hakuna cha kama Mungu. Nilipolitupa ile blanketi, nikajikuta kama vile niko katika ile nyumba ya gondano zile nyumba za uganga. Sasa kikao kinazunguka, nikawa nakimbia nacho, nakiambia nikome, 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 wewe shetani nikome. Niliposema nikome, basi kilipanda kikazunguka, nami nikapanda nikazunguka, nikapanda kwenye ukuta. Nilipofika kwenye ukuta, lile paa likawa limefumuka, nikaona kama vile kuna mlango. Sasa niliposhika ile paa ili na mimi ninyanyuke nifuatane nalo, mke wangu akanitikisa, nikawa nimeishia hapo. Kwa hiyo nikasema, umenitikisa. Sasa nilikuwa nakusikia unaweweseka, ulikuwa unasema nikamwambia nilikuwa naota kitu, nilikuwa nakimbizana nacho. Kwa hiyo kuanzia hapo nilipoota hizo ndoto, nikawa nimefanya utaratibu kwa mwanangu, akaniletea nauli. Sasa nilipofika hapo sasa, namba moja niliombewa katika ofisi pale, lakini sikusikia chochote kabisa. Mchungaji aliomba mwanzo mwisho, kimya. Nikaenda nyumbani. Kesho nikaja, akaomba mwanzo mwisho, kimya. Nikaenda nyumbani. Siku ya pili ikaonekana kuna ile kongamano kule, nikaenda katika kongamano ile kwaya, nikasikia kama kinataka kulipuka, kimya. Ikaonekana sasa mchungaji akasema twende kanisani, tunakwenda. Mimi nimeshakwambia kwamba sasa tayari natoka katika Uislamu niende katika Ukristo. Kama Ukristo ni ukafiri, kule wako wengi sana, kama nitaingia motoni. Nilipokuja basi nimekuja najikaza, nataka kuingia pale, lakini nikajikaza kuja mpaka hapa. Nimesimama, alipokuja kunishika kama ndio mchungaji ama ni askofu, siku yani nimelia sana,